Bei, haki haina bei.
Jukumu langu kufuata sheria bila kujali pesa wala cheo. Mahakama kimbilio la mnyonge, haki na usawa visinyongwe. Jukumu langu
Mahakama ya Tanzania, uadilifu, weledi na uwajibikaji. Karibu kwenye mfululizo wa vipindi maalum vya Wiki ya Sheria inayofanyika katika viwanja vya Nyerere Square, makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Siku ya pili, Januari 26, 2025. Leo ziara yetu tutaanzia moja kwa moja kutembelea wadau mbalimbali au idara ambazo zinafanya kazi chini ya Mahakama ya Tanzania. Na idara hizo sitaki kushangaza, hebu twende nikupeleke moja kwa moja. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media popote tunakufikia. Karibu twende.
Jukumu langu kufuata sheria bila kujali pesa wala cheo.
Baada ya Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuizindua Wiki ya Sheria nchini ambayo imeanza Januari 25 rasmi, ikitarajiwa kilele chake kuwa Februari 3 mwaka huu. Sisi tumeamua kuanza kutembelea baadhi ya wadau wakuu kabisa katika idara mbalimbali zinazofanya kazi chini ya Mahakama ya Tanzania. Tuko hapa kwenye idara ya TEHAMA na mwenyeji wangu ni afisa TEHAMA na msimamizi wa mifumo ya TEHAMA, Witness Ndenza. Maadhimisho yalikuwa mazuri ya ufunguzi.
Ni kweli kabisa.
Hem, tuambie kuna mifumo aina gani hapa?
Mahakama imewekeza sana katika mifumo ya TEHAMA. Tuna mifumo mbalimbali. Ukiachana na mifumo ambayo inatoka serikali kuu, lakini tuna mifumo takriban 16 plus ambayo ni in-house developed kwa ajili ya kuendesha shughuli za mahakama. Kwa kifupi zaidi, tuna mifumo ambayo ni core business. Tuna mfumo mama unaoitwa Case Management System, ambao huo mfumo umekuja kufanya mapinduzi ya uendeshaji wa mashauri na kesi mbalimbali katika mahakama zetu zote. Mfumo huu umerahisisha kutoka manual process iliyokuwa inatumika hapo awali, kwa maana ya kwamba ilikuwa inamlazimu mtu au raia yoyote anayetaka kufungua kesi lazima aje mahakamani, lakini huu mfumo kwa kifupi sana umerahisisha popote pale ulipo, provided una mtandao, unaweza ukaingia na kufungua kesi yako na kufuatilia vile vile hali ya kesi zako. Sasa nimezungumzia kwamba tuna mifumo 16 plus ambayo yote kwa pamoja imeunganika katika kurahisisha utendaji kazi wa mahakama, lakini nitazungumzia mifumo michache tu, ambao wa kwanza ni huo wa case management nimezungumzia, lakini tumeenda mbali zaidi, ndugu mtangazaji, utagundua katika kuendesha kesi zetu waheshimiwa majaji na mahakimu huwa wana concentrate sana katika kunakili kile watuhumiwa au washtaki wanakuwa wanaongea. Sasa ile imekuwa ni kazi ngumu sana kwa waheshimiwa wetu majaji. Kwa hiyo tumekuja na mfumo unaitwa mfumo wa unukuzi na tafsiri. Wenyewe kazi yake unarekodi mazungumzo yote ya mashauri kadiri shauri linavyokuwa linaendelea. Baada ya hapo unarekodi na kutafsiri sasa, kwamba unatoa katika mfumo wa recording audio material kwenda katika text ambayo inaondoa sasa ule utaratibu wa waheshimiwa wa kuconcentrate na kuandika, badala yake na wana focus sasa kuwasikiliza wale watuhumiwa au mshtaki katika maendeleo. Sasa ule mfumo umerahisisha kwanza katika mlolongo mzima wa muda kesi inapotumika kufanyika, kwa sababu baada ya recording inakuwa inatoa hapo hapo mazungumzo yote ya kimahakama tunaita case proceedings kwenda kwenye document ambayo ni official kwa ajili ya kuendelea sasa na hatua mbalimbali za hukumu.
Labda tangu mfumo huo uanze umeleta matokeo gani? Tangu uanze.
Kwa kifupi sana ni mfumo mpya.
Maana ni mfumo mpya huu.
Kwa kifupi sana umeleta matokeo. Kwanza, kesi zimekuwa zinaisha kwa wakati, kwa sababu haimpi kazi tena mheshimiwa jaji yale mambo aliyo anakili kwenda kuya proofread na kuyaandaa kwa ule muda wa kufanya hivyo, tayari document ile inakuwa ishapatikana.
Yeah.
Kwa hiyo inamsaidia mheshimiwa jaji kutoa hukumu au kufanya maamuzi yoyote ya kimahakama kwa muda mfupi sana, na wananchi wamekuwa wakifurahia sana, kwa sababu moja ya kitu ambacho tulikuwa tunapata sana malalamiko kutoka kwa wananchi ni kucheleweshwa kwa taratibu za kikesi. Kwa mfumo huo umeweza kurahisisha sana maamuzi kufanyika kwa haraka. Ndio.
Na lugha pengine inayotafsiri ni Kiingereza kwa Kiswahili tu au na lugha nyingine pia ina uwezo wa kutafsiri?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mfumo ule umetengenezwa kwa language model mbili kubwa. Kwanza Kiingereza, lakini sio tu Kiingereza, Kiingereza cha Kitanzania.
Kwa sababu ndugu mtangazaji, utakubaliana na mimi kwamba namna ambavyo Tanzania kama mimi ninavyoongea Kiingereza ni tofauti na Mwingereza mwenyewe, si ndivyo? Kwa hiyo ule mfumo tumeufundisha kujua matamshi ya Kitanzania. Tunazungumza, tunasema English Tanzania, Tanzania English, we can say that. Lakini language model nyingine ya pili ni ya Kiswahili ambayo nayo ina kwa matamshi tofauti tofauti. Utakubaliana na mimi tuna makabila mengi ya hapa Tanzania. Kwa kila mtu anavyotamka neno ni tofauti na wewe utavyotamka na makabila. Kwa hiyo ile language model ya Kiswahili yenyewe iko na uwezo wa kung'amua matamshi ya kabila zote za Tanzania na kuweka kwenye Kiswahili fasaha. Yes. Kwa sasa tuna language mbili kubwa, Kiingereza cha Kitanzania lakini Kiswahili fasaha cha Kitanzania.
Na tumeona maadhimisho mwaka huu yanaangalia sana swala zima la nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai. Hii mifumo ina nafasi gani kuhakikisha kwamba haya masuala ya haki madai nayo yanashughulikiwa kwa wakati kama ambavyo umesema?
Asante sana ndugu mtangazaji. Utakubaliana na mimi kwamba katika haki madai, moja ya kitu kikubwa ambacho kimekuwa kikilalamikiwa sana na wananchi ni pamoja na hiyo nilichokiongelea hapo awali kwamba muda wa mashauri kumalizika na haki kupatikana kwa wakati. Kwa kuhusisha hii mifumo na teknolojia mbalimbali ya kurahisisha utendaji kazi inapelekea kuondoa zile kero za wananchi za kupata haki kwa wakati, kwa sababu lengo la kama maudhui ya nani inavyosema ni kufikisha haki kwa wakati. Kwa hiyo kwa kuhusisha teknolojia mbalimbali ili kurahisisha utendaji kazi wa kimahakama, tumekuwa tukiwafikia wananchi kwa ukubwa mkubwa, lakini kwa njia nyepesi ya wenyewe kufikisha malalamiko, lakini maoni, lakini mashauri yao, ufuatiliaji unakuwa ni rahisi kuliko ilivyokuwa awali, kwamba ilikuwa inawalazimu wananchi kutoka labda mahali fulani kutembea karibia kilomita 200 kufuata kituo cha mahakama kilipo na kufuatilia kesi zao, wakati mwingine mara kesi inaahirishwa tu. Lakini kwa sasa hivi unapata ratiba ya kesi yako kwa kutumia njia hata za mtandao, kwa maana ya messages, sababu baada ya mwananchi kufungua shauri tuna mfumo wa messages wa kuwatumia ratiba kwamba shauri lako umelifungua, liko katika hatua fulani na litasikilizwa tarehe fulani katika ngazi ya mahakama fulani mbele ya mheshimiwa fulani. Kwa kufanya hivyo inawarahisishia wananchi kuwa comfortable na kuendelea na majukumu yao mengine bila kuwaza umbali na vitu kama hivyo. Yes.
Na mfumo huu wa unukuzi na tafsiri sasa ni kwa nchi nzima au kuna baadhi ya maeneo ambayo wameamua kuanza kwa sababu ni mpya?
Asante sana kwa swali lako zuri. Kwa kuwa hichi ni kitu kipya, tunazungumzia akili mnemba. Hapa tunazungumzia akili mnemba ndio inayofanya hizo shughuli. Kwa hiyo kwa kuwa ni kitu kipya, tumeanza kwa kuanza tunaita pilot kwa mahakama zetu 11 Tanzania.
11.
Yes. Kwa sasa tumescope kwa
Kuna mahakama ngapi Tanzania? Maana niko makao makuu ya mahakama Tanzania. Ziko ngapi?
Makao makuu ya mahakama Tanzania ni moja.
Makao makuu ya mahakama zipo mahakama ngapi?
Mahakama kwa maana High Court Center tuko Tanzania nzima kwa maana ya mikoa yote ya Tanzania bara. Lakini kwa level ya mahakama ya rufani tunashirikiana na ndugu zetu wa Zanzibar. Kwa maana ya idadi utahesabu idadi ya mikoa yote. Mikoa yote Tanzania tuna High Court Center. Lakini tunaenda katika kila mkoa, kila wilaya tuna mahakama. Lakini katika kila wilaya tumefikia kata kadhaa kwa maana ya primary courts zimefika mpaka kwenye level ya kata. Kwa maana ya idadi ni kubwa.
Na wito wako nini sasa katika maadhimisho haya ambayo tangu yazinduliwe jana, idara hii imepongezwa sana na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 kwamba imefanya maboresho makubwa sana ya kuhakikisha kwamba mahakama ya Tanzania inasonga mbele?
Wito wangu kwa wananchi na Watanzania wote ni kwamba waendelee kuwa na imani kubwa inayofanyika na mahakama, kwa sababu kama mahakama inaendelea kuwekeza katika kurahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kimahakama ambazo zinapelekea haki kupatikana kwa wakati. Kama idara ya TEHAMA tumejidhatiti mpaka sasa hivi tumehakikisha mahakama zetu zote ambazo huduma zetu zimefikiwa zimeunganishwa katika mtandao, kwa maana ya kwamba mwananchi popote alipo anaweza akafikia mifumo yetu kwa wakati na akaendelea na shughuli zake kwa wakati bila kuhangaika kwa kusafiri umbali mrefu kufikia huduma za kimahakama.
Asante sana.
Asante sana.
Tumemaliza matembezi kutoka kwenye idara ya TEHAMA. Mwenyeji wangu ni Witness Ndenza, ameweza kutupa picha ile hasa kutokana na shughuli nzima baada ya uzinduzi, wao wanatekeleza mambo gani, na mfumo mkubwa ambao ameweza kutuelezea ni wa nukuu na tafsiri. Kutoka hapa nitakuwa nikielekea kwenye idara nyingine, idara ya call center. Huko kuna nini wao katika maadhimisho haya ya mwaka huu? Twende.
Jukumu
Matembezi yetu imetufikisha kwenye kituo cha huduma kwa mteja kama ambavyo nimezungumza hapo awali, na mwenyeji wangu ni Dennis Dominician Mlashani. Huyu ni mheshimiwa kwanza, yeye ni hakimu mkazi mkuu na msimamizi wa kituo hiki cha huduma kwa mteja makao makuu ya Mahakama ya Tanzania. Kwa mwaka mpya huu mheshimiwa, hongereni kuja kushiriki.
Asante, heri ya mwaka mpya bwana ndugu mtangazaji. Pia karibu sana katika kituo cha huduma kwa wateja Mahakama ya Tanzania.
Asante. Pengine mnajivunia jambo gani jipya kwa baada ya kuja kushiriki katika maadhimisho haya ya mwaka huu?
Kama ulivyosema ni mwaka mpya na kauli mbiu yetu inavyosema ni kuelekea 2050, Tanzania kuelekea 2050. Ni safari sasa imeanza mpya, Tanzania kuelekea 2050 ambayo inajikita katika matumizi ya TEHAMA. Kwa hiyo tumeanza namba mpya ambayo wateja wanatupigia bure kabisa bila kuchajiwa hela yoyote ambayo ni 0800 750 0800 750 247. Namba hii ni ya bure kabisa kwa mwananchi popote pale alipo kupiga simu kutoa mrejesho wa huduma alizopata mahakamani. Ndugu mtangazaji, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama ndio chombo cha mwisho kilichokasimishwa mamlaka ya utoaji haki. Lakini sisi kama mahakama tunataka hiyo haki itolewe kwa uwazi, itolewe kwa ufanisi. Sasa ili haki iweze kutolewa kwa uwazi, lazima wananchi wape sehemu ya kutoa mirejesho yao, wananchi wape sehemu ya kutoa maulizo, lakini wape wananchi sehemu ya kutoa pongezi kama wameridhika na huduma za mahakama. Ndio maana mahakama imeanzisha chombo hiki au kitengo hiki cha kutoa mirejesho, cha kupokea mirejesho kwa mwananchi pale ambapo hajaridhika na huduma, pale ambapo anaona kwamba anataka kutoa pongezi, au pale ambapo anataka kuuliza juu ya utaratibu wa mahakama, aweze kupiga namba ya bure. Nataka nikuhakikishie namba hii ni ya bure kwa wananchi na gharama zinalipwa na mahakama. Nitakupa mfano, kama mteja ameenda sehemu akaambiwa kwamba kesi ya mirathi kufungua ni shilingi 50,000, atasema subiri kidogo, ngoja nipige simu makao makuu, kwa sababu namba hata kama ana vocha anapiga 0800 750 247 kuulizia, je, ada ya kufungua shauri la mirathi ni shilingi 50,000? Utamwambia hapana. Kwa mujibu wa mwongozo wa Mheshimiwa Jaji Mkuu, ada ya mirathi mahakama ya mwanzo ni shilingi 5,000 au shilingi 10,000. Kwa hiyo hiyo itampa, atajua kwamba haki imetolewa kwa uwazi, lakini pia itaongeza uwajibikaji kwa maafisa wa mahakama, lakini pia tutapata ufanisi wa haki. Maana haki itakuwa imetolewa, sio tu haki imetolewa, lakini imetolewa kwa uwazi, imetolewa kwa ufanisi. Karibu sana.
Katika uzinduzi, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Dr. Kikwete amepongeza na akashangazwa kwamba unaona sasa hivi imepungua, maulizo ndio imekuwa jambo la msingi badala ya malalamiko. Imekuwaje? Kwa nini?
Na niseme kwamba kwanza tuwapongeze viongozi wa mahakama kwa juhudi walizozifanya kwa kuboresha mifumo. Mfano, nitakupa mfano. Sasa hivi tuna TanzLII. Hii TanzLII ni kwamba hukumu zote zinazotoka mahakama ya rufaa, hukumu zote zinazotoka mahakama kuu zinapatikana ndani ya siku hiyo hiyo kwenye mfumo. Hii ina maana gani? Hatuna malalamiko tena ya nakala za hukumu, kwa sababu hukumu inatolewa ndani ya siku hiyo hiyo na inapatikana kwenye mfumo. Pia tumetoa elimu za kutosha kwa mheshimiwa mahakimu. Dhamana sasa hivi sio changamoto. Eneo ambalo tunasikia bado kuna sauti za wananchi wanalalamika ni eneo la mirathi kwa ujumla wake. Mirathi na changamoto kwenye malipo ya mirathi, ufunguaji wa mashauri ya mirathi, watoto wa nje ya ndoa wanadhulumiwa haki zao, wajane wanadhulumiwa haki zao. Kwa hiyo kwenye mirathi hapo ndo bado kuna malalamiko tunayapokea kwa wingi, lakini asilimia kubwa kutokana na mifumo na utumiaji wa TEHAMA malalamiko yamepungua. Nikupe mfano, ulikuwa unapaswa ufunge safari kwenda mahakamani kuomba summons. Sasa hivi ukishafungua shauri lako kwa njia ya mtandao, summons unapata kwa njia ya mtandao pia. Ulikuwa unafunga safari kwenda mahakamani kuomba nakala ya hukumu. Sasa hivi unaingia kwenye TanzLII ambao ndo mfumo ambao unatumika sasa hivi, umepata ni mfumo tunatumia namba moja duniani kwa kutembelewa na watu wengi. Kwa hiyo inatoa nafasi na fursa kwa mwananchi asiende tena mahakamani kutafuta nakala ya hukumu, asiende tena mahakamani kufungua shauri, asiende tena mahakamani kupata summons, kwa sababu yote hivi anapata kwa mfumo. Na haya ndio yalikuwa maono ya Mheshimiwa Jaji Mkuu alipokuwa anaanza kuimba wimbo wa TEHAMA kwamba lazima mahakama hii tuongeze ufanisi kuelekea 2025 ilikuwa dira yetu ya kwanza. Lazima tuhakikishe kwamba matumizi ya TEHAMA yanapewa kipaumbele. Na sasa hivi tunaenda kwenye dira ya taifa Tanzania 2050, matumizi ya TEHAMA tunaenda kuyapa kipaumbele ili tuongeze ufanisi wa utoaji huduma ya haki mahakamani.
Na mteja wenu anaridhishwaje sana huduma hii?
Research iliyofanyika tumejipima sisi wenyewe. Research iliyofanyika 2019 ya REPOA imeonyesha kwamba watumiaji wa huduma za mahakama asilimia 86 wameridhika kabisa kwamba tunafanya kazi vizuri, na pia amekipongeza sana kituo cha huduma kwa wateja. Nataka nikuhakikishie kwamba kituo cha huduma kwa wateja kinafanya kazi kubwa sana kupokea malalamiko, kupokea mirejesho, lakini pia kupokea maulizo. Na sisi pia tunafanya kazi ya kuwapa watu utaratibu. Muda mwingine wananchi hawafahamu utaratibu. Hawafahamu utaratibu. Labda mtu anataka kukata rufaa, hajui aanzie wapi. Mtu anataka kufungua shauri mahakama kuu au mahakama ya rufani, hajui utaratibu. Mtu anataka kutoa notice of appeal mahakama ya rufani, hajui utaratibu. Kwa hiyo akipiga simu kituo cha huduma kwa wateja, kazi yetu ya kwanza ni kumuelimisha kuhusiana na utaratibu wa mahakama, kwa sababu kama hujui njia huwezi kujua unapoenda.
Asante.
Kwa hiyo mteja anapewa utaratibu na namna ya kufungua shauri lake hadi kesi inapoisha, anapewa utaratibu wa kuweza kupata tunda lake la mwisho ambalo ni tunasema kwamba execution of the decree au kukazia hukumu.
Asante.
Ndio.
Labda tukumbushie sasa ile namba tukuache uendelee na majukumu mengine.
Sawa, mimi natoa wito kwa Tanzania. Hii ni fursa ambayo mahakama imeitoa kwamba tupige simu bure 0800 750 247, na gharama zile za kupiga simu mahakama imeamua kuibeba. Mahakama imebeba gharama hizi ili wananchi wapate fursa hii ya kutoa mirejesho yao. Na sisi tunaamini kwamba kutokana na mpango mkakati wa mahakama tunaboresha huduma ya haki pamoja na wananchi. Mheshimiwa Jaji Mkuu alishawahi kusema kwamba wananchi ndio wanafahamu mahakama. Wananchi ndio wanafahamu mahakama kwa sababu mahakama ziko kwa wananchi. Wananchi watupe mrejesho.
Asante sana.
Pale ambapo tumefanya vizuri watupongeze. Asante sana, nakushukuru.
Naam, ni hakimu mkazi mkuu huyu Dennis Domitian Mlashani na msimamizi wa kituo cha huduma kwa mteja makao makuu ya mahakama ya Tanzania. Umepata picha hiyo, lakini kikubwa ni wewe mwananchi ambaye hasa upo katika jiji la Dodoma au pengine jirani na mkoa huu wa Dodoma uweze kufika katika maadhimisho ya wiki ya sheria kuelekea siku ya sheria pia nchini ambayo itaadhimishwa kilele chake Februari 3 ya mwaka huu 2025. Sisi hatuna la ziada kwa wakati huu, na hichi ndicho ambacho tumekuletea kwa hii leo. Kumbuka tu Tanzania ya mwaka 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia.
Haki haina bei.